Yanga.
Yanga walikuhitaji.
Ya, waliniita nikaenda hadi Dar. Nimekaa hotelini wiki nzima, tukawa tumekubaliana mazungumzo, nikasaini na mkataba wa awali, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nimekaa kama bado siku tatu nirudi Dar, nikapata ajali ya pikipiki.
Sasa ulipopata hiyo ajali, viongozi wa Yanga hawakukutafuta tena?
Nilipopata ile ajali, kwa hiyo alivyokuwa anapiga simu hata sikuwa nayo. Kwa sababu nilipopata ajali nilipoteza simu na baadhi ya vitu.
Okay.
Kwa hiyo nikabaki tu hivyo. Kwa hiyo nikajua dili limefanya nini? Limeisha. Nilivyowahi ule mpira, nilivyokuwa nasogea tayari kuna beki mmoja tayari nishamuona kule na kuelekea, siwezi nikapata ya kufunga goli.
Alikuwa Jobu yule.
Alikuwa Jobu. Sasa huyu kwa aliyekuwa nyuma yangu, kwa hiyo mimi ndo nikampigia hesabu kwa sababu tayari tushapoteza goli 2-1. Nikikosa ile nafasi na sisi tunahitaji hata pointi moja itatusogeza kwa aina ya timu tunayocheza nayo. Kwa hiyo alivyokuja kwa ile situation ya kunisukuma, ya
Mwamnyeto. Kwa hiyo Mwamnyeto alikusukuma.
ndio kanisukuma.
Bana Zabona Mayombya, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema?
Kwema.
Habari ya uzima?
Nzima kabisa, kwema kabisa, salama.
Mbeya mnatunyimeni?
Mbeya mvua
Mvua mbona hamna?
ipo ya kutosha.
Mvua hamna.
Ipo ya kutosha.
Green City mnaita.
Ya.
Bana Zabona, kwanza hongera kwa performance ambayo umekuwa ukiionyesha kwenye timu yako ya Tanzania Prisons, lakini hata huko ulikotoka Alliance Sports pia ulikuwa unafanya vizuri. Kwa upande wako, labda watazamaji wa Bwigane TV wangependa kufahamu Zabona Mayombya ni nani na ametoka wapi na safari yake ya mpira ilikuwaje?
Zabona Hamisi Mayombya katokea Kaunda, kijiji kimoja cha Kaunda, wilaya ya Buchosa, mkoa wa Mwanza. Kwa sasa makuzi yangu ya mpira nimeanzia Alliance, toka Alliance nikaenda Lipuli daraja la kwanza, nikacheza nusu msimu nikarudi Alliance daraja la kwanza, nikaenda Fonteni. Nilipofika Fonteni kuna CEO ambaye sasa hivi ni kocha msaidizi wa Coast Coastal Union.
Coastal Union, yes.
Ani alikuwa anafurahia anavyocheza, akanambia ni aina ya mpira anaocheza, yeye afurahi kuniona anacheza daraja la kwanza. Kwa hiyo akanambia atani connect na mtu kama atalizia atanichukua. Akawa akaniunganisha na kocha wa Prison mwaka jana ambaye alikuwa ni
Barisa.
hapana, Mkenya, alikuwa ni Mkenya.
Baraza. Alikuwa Baraza, Francis Baraza.
Alikuwa ni Oziambo. Oziambo nimekuja hapa akanipokea, akaniambia siwezi kusajili mtu ambaye sijawahi kumuona anafanya nini anacheza. Kwa hiyo join na wenzako, kama nikilizia nikiona unanifaa nitakupa nafasi.
Takupa
Kweli nikajoin, nimefanya mazoezi siku mbili tu.
siku mbili tu.
Siku mbili. Asubuhi, yani nilifika kesho yake asubuhi nikafanya na kesho yake asubuhi mwalimu mwenyewe kanichukua kanipeleka kwa viongozi, kaona naweza nikasaidia timu, ndio mpaka sasa nipo hapa.
Upo Tanzania Prisons.
Yeah.
Katika safari yako hiyo ni kama imechukua muda mrefu ama imechukua muda mfupi mpaka wewe leo hii kuwa Tanzania Prisons?
Imechukua muda mrefu kwa sababu Alliance nimecheza misimu, nimeanza Alliance nimeenda 2011. Nimeenda Alliance 2011 Academy hadi 2020 timu ilivyoshuka. Sasa kabla timu haijashuka nilipata kuhitajika na hizi timu kubwa pamoja na Yanga.
Simba pamoja na Yanga.
Kwa hiyo nilienda na Yanga.
Yanga walikuhitaji.
Ya, waliniita nikaenda hadi Dar. Nimekaa hotelini wiki nzima, tukawa tumekubaliana mazungumzo, nikasaini na mkataba wa awali, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nimekaa kama bado siku tatu nirudi Dar, nikapata ajali ya pikipiki.
Pole sana.
Asante.
Ndio hiyo ajali ambayo ilikuweka nje kwa muda mrefu, lakini pia ulipata injury kwenye fuvu.
Ya, ndo nilio hii hiki kialama hiki ndo nilipata hiyo ajali kwa sababu nilipasuka. Kwa hiyo ule msimu wote, na kizuri ligi ilikuwa bado haijaanza. Kwa hiyo nikajitibia na hizi timu zetu kubwa kama hivyo sasa tayari ushapata hitilafu inakuwa vigumu. Kwa hiyo nikatoka pale ndo nikaenda Lipuli. Kwa hiyo nilivyoenda Lipuli nimekaa pale Lipuli nimecheza mechi 4.
Lipuli pale.
Ligi ikasimama kwa sababu makubaliano yao na mimi kidogo yalienda tofauti. Ikabidi nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani Alliance kwa sababu ndo sehemu nilokulia. Yaani pote nimezunguka, lakini Alliance ndo sehemu ambayo mimi kwangu yani ni muhimu kwa sababu Bwire alitupokea kwa mikono miwili.
Ni nyumbani.
Tunamsifia kwa sababu kwa juhudi aliyoifanya ni Watanzania wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama kile. Kuchukua vijana, kukaa nao, unasoma, unacheza mpira, unaonyesha kipaji chako. Namshukuru sana kwenye hilo.
Sasa ulipopata hiyo ajali, viongozi wa Yanga hawakukutafuta tena?
Ya maana kuna baada ya siku tatu zilikuwa zimebaki. Nilivyopata ile ajali, kwa hiyo alivyokuwa anapiga simu hata sikuwa nayo. Kwa sababu nilivyopata ajali nilipoteza simu na baadhi ya vitu.
Okay.
Kwa hiyo nikabaki tu hivyo. Kwa hiyo nikajua dili limefanya nini? Limeisha. Ya.
Pole sana.
Asante sana.
Na hakuna mtu ambaye labda ulizungumza naye baada ya kuwa umeshapona sasa umerejea kwenye mpira, mtu yeyote kutoka Yanga kwa upande wa uongozi au uongozi wa timu yako, hakuna mtu aliyekupa taarifa kuhusiana na Yanga tena?
Hapana, hakuna mtu ambaye nilizungumza naye kwa sababu sisi yani ni Watanzania wachache sana kwenye matatizo mtu kukukumbuka. Kwa sababu na hii tasnia yetu sisi ya mpira,
Kabisa. Ukiwa
ukiwa fiti ni rafiki wa kila mtu. Lakini kidogo ukipata hitilafu ni wachache kama hapa, kwa sababu mimi ajali hizi nimepata mara mbili. Nilivyokuja hapa nilipokelewa vizuri na ndugu zangu wachezaji wenzangu viongozi, nikapata nafasi nikaanza kucheza. Tumeweza kucheza na Simba, wanatufunga goli 7-1 pale Taifa.
Kule pale Taifa pale.
Tumetoka tumerudi kambini kucheza na Azam. Kuna kiongozi wa Simba akaongea na kiongozi wangu ambaye ni katibu ya kuna uhitaji mimi kwenda pale.
Yes.
Sasa ile tetesi zikatokea pale, ikaambiwa watume kopi ya mkataba wangu sehemu ya kuvunjia mkataba. Ya sasa tulivyotoka Dar tunarudi huku, tukaa kama na siku tatu tucheze mechi na EF.
Dhidi na IF sawa.
Ya ina maana tukimaliza kucheza na ile mechi na EF, kwa sababu ndio ilikuwa dirisha dogo. Ina maana kama wana ule ikisha kamilika ile pale atume. Nimetoka kucheza mechi na EF, nimemaliza kula chakula cha jioni saa 1, nikatoka nje na mdogo wangu mmoja tu Ali. Kwa hiyo nikaenda kutoa nimtume, yani tuchukue tutume nimchukulie kiatu.
Okay.
Yani nilijikuta nipo hospitali, sijui pikipiki ilinigongaje. Kwa hiyo tena mwaka jana msimu nimecheza msimu mmoja, ile nusu msimu sijacheza, nimekuja kuanza msimu huu. Kuona penyewe nilipata tena ajali.
Ikakukosesha nafasi ya
Ya ikanikosesha tena nafasi ya kwenda Simba. Kwa hiyo ndo nikarudi hapo kwa sababu ni nyumbani, nilitoka nimefanya vizuri, nashukuru viongozi hawakunitenga. Yaani kwenye matatizo yangu ya na nashukuru na wao ndo watu wa kwanza mimi kunifanya nikapanda ndege Prison, natoka Mbeya naenda Dar kwenye matibabu.
Tanzania Prisons Bana, huyo ni Zabona Hamisi Mayombya ambaye anakupa stori yake. Stori yake inasisimua kidogo. Bwana Mayombya, pole sana.
Asante sana.
Ajali mbili za pikipiki zimekukosesha nafasi ya kupata mkataba kwenye timu za Kariakoo, kwa maana Simba pamoja na Yanga.
Ndio.
Na baada ya kupona sasa hii ajali ya pikipiki ambayo ulipata ukiwa hapa Tanzania Prisons, hakuna tena viongozi wa Simba ambao walikufuata kuja kuulizia labda huduma yako kwa mara nyingine?
Hapana, kwa sababu yani nilivyopata ile ajali, yani kifupi kidogo network hazikuwa vizuri, kwa sababu hadi nimekaa hospitali pale ndani ya kama ya wiki moja na siku mbili.
Pale baba.
Hapana, kwa huku sasa.
Okay.
Yani sikuwa naelewa kitu. Na sikuwa yani kuna watu walikuwa wanakuja kunisalimia wachezaji wenzangu.
Lakini hukuwajua.
Yani kumjua jina ilikuwa vigumu. Sema huyu kama nishai kumuona ila simkumbuki.
Ila sura sana.
Sasa kidogo situation ilivyokuwa hivyo ikabidi nipelekwe Muhimbili. Sasa nilivyoenda Muhimbili kidogo kuna dawa nikapata huduma nzuri, kidogo fahamu ndo zikaanza kurejea.
Kurejea. Baada ya muda gani?
Nilikuwa kama baada kama ndani ya wiki mbili tatu ndo nikaanza sakaa vizuri, nikaanza jitambua, ya zikaanza kurudi hadi wakati huu.
Na katika ajali hizo mbili ambazo umezipata, tunazungumzia ajali ni kitu ambacho kinashtua na kitu ambacho ni cha kuhuzunisha, lakini ni sehemu ya maisha. Katika ajali hizi mbili ambazo umezipata katika nyakati tofauti, ulipokuwa Alliance lakini pia ulipokuwa hapa Tanzania Prisons, unadhani ni kwa namna gani labda zimepunguza ama zimekukwamisha kwenye maendeleo yako ya soka?
Ni sehemu kubwa sana kwa sababu kwenye halisia ya maisha yetu kwa Tanzania hapa kila mtu ana ndoto ya kucheza Simba na Yanga na nje ya nchi, kwa sababu kidogo ndo timu ambazo zina fans wengi na kidogo hata ujira wake kidogo ni upo vizuri, unaweza unabadilisha maisha kwa wakati mchache. Lakini siku zote tunabidi tuamini Mungu ndo mpangaji wa kila jambo. Ya labda kuna kitu kilikwepeshwa kibaya zaidi Kwa hiyo vyote tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndo anayejua. Ndio hilo mtangazaji.
Na wanasema tumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu mambo mazuri na mabaya yote anayejua ni yeye.
Ya, anayejua ni Mungu.
Bwana Mayombya, tuzungumze. Jana mlikuwa na mchezo pale Sokoine, mmecheza dhidi ya Young Africans na mkapoteza kwa mabao 2-1. Kwa upande wako mechi ilikuwaje? Kwa sababu ulikuwepo sehemu ya mchezo, lakini ulipata kadi nyekundu. Tuizungumzie kwanza kadi nyekundu, au tuzungumze kabla ya kadi nyekundu, mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa vizuri japokuwa mwanzo hatukuanza kama strategy ya mwalimu alivyokuwa anahitaji. Lakini kipindi cha pili baada ya zile goli mbili tulivyofungwa tukapata mapumziko, teacher kuna vitu alituelekeza, kwa sababu sisi ni wachezaji lazima tufate maelekezo ya mwalimu. Ya, sasa tumecheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu kipindi cha pili, ndio maana unaona game ilibadilika ya kipindi cha pili. Kwa sababu mwanzo tulianza nyuma sana, na maelekezo ya mwalimu alivyokuwa ametuelekeza kidogo hatukwenda vile alivyokuwa anahitaji ya. Na sasa hivi mpira umebadilika. Sasa hivi mpira mwalimu ndo anaona, anajua hapa kifanyike hiki, hapa kifanyike hiki. Kwa hiyo kama kuna mchezaji atafanya tofauti, tayari kutakuwa kuna gap anatengeneza kwa wenzake, kuonekana timu inalemewa.
Okay.
Yeah.
Sawa, pamoja na hivyo pia Yanga kuna golikipa wao walipata kadi nyekundu mapema wakawa pungufu kwa upande huo, na hapo hapo walipopata nyekundu mkapata nafasi ya kufunga bao moja. Baada ya hapo ile situation ama kile kipindi baada ya kadi nyekundu ya Yanga ilikuwaje?
Hizi timu unajua Tanzania kidogo ukicheza na hizi timu mbili, Simba na Yanga, kuna uzito.
Simba na
Sio tu labda eti wako pungufu, hapana.
wako pungufu.
Wanaweza kuwa pungufu ila wakawa na favor yao.
Okay.
Ya, nahisi nikizungumza hivyo unaweza ukanielewa.
Sijaelewa.
Hujaelewa. Wachezaji sisi tunakuwa 11. Sisi 11 na wao 11. Kapungua mmoja goalkeeper. Na maana kwao ndani akatoka mmoja akaingia goalkeeper mwingine. Lakini ukiangalia game ilivyokuwa imeenda, unaona kabisa kwa sababu kuna matukio mengine ambayo hayaonyeshi hii labda ni faulo, lakini inakuwa faulo. Kwa hiyo vile pale vitu navyo kwenye mpira sio vizuri.
Kwa maana hiyo moja kwa moja umewalenga waamuzi.
Yeah.
Waamuzi wa jana.
Yeah.
Tuzungumzie sasa tukio lako la kadi nyekundu ile ambayo ilipatikana mwishoni kabisa, tunasema dakika za lala salama. Ile situation ilikuwaje? Kwa sababu sisi ambao tulifuatilia baada ya mechi tuliona marudio yake tukashindwa kutafsiri vile ambavyo mwamuzi alitafsiri. Labda wewe ambaye ni mhusika wa ile red card, tukio lilikuwaje?
Tukio kwa mimi nilivyowahi ule mpira, nilivyokuwa nasogea tayari kuna beki mmoja tayari nishamuona kule na kuelekea, siwezi nikapata ya kufunga goli.
Alikuwa Jobu yule.
Alikuwa Jobu. Sasa huyu aliyokuwa nyuma yangu, kwa hiyo mimi ndo nikampigia hesabu kwa sababu tayari tushapoteza goli 2-1. Nikikosa ile nafasi na sisi tunahitaji hata pointi moja itatusogeza kwa aina ya timu tunayocheza nayo. Kwa hiyo alivyokuja kwa ile situation ya kunisukuma, ya
Mwamnyeto. Kwa hiyo Mwamnyeto alikusukuma.
ndio kanisukuma.
Aha. Sasa watu wanasema kwamba umejirusha ndio maana mwamuzi akakupa kadi ya njano nyingine akakuonyesha red.
Kila mtu ana tafasiri yake, lakini mimi ndo nilofanyia tukio.
Ila wewe
Yeah. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye kila mindset ya mwanadamu. Mindset yangu mimi alinisukuma ndo maana nikadondoka, kwa sababu tayari nisha umiliki mpira. Kwa nilivyokuwa nimeweka mpira alikuwa hawezi kuja kuchukua kwa mbele.
kwa sababu
Kwa hiyo ndo maana akaamua kufanya foul. Lakini sasa kwa aina ya timu na situation, kwa sababu pale tungepata penalty lile lilikuwa ni goli, kwa sababu kidogo kuna captain wetu Elifazili ya kwenye mambo ya penalty kidogo yupo vizuri.
Jumanne Alfajiri hawa
Na mimi nilivyoona ile pale situation nikasema napambania timu tupate hata pointi moja, kwa hiyo tayari muda ushaenda. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kufanya vile, na yeye alivyokuja kunisukuma ndo maana sijataka tena nijikaze, kwa sababu niko ndani ya 18. Yeah.
au kwamba na wewe ulijilegeza bwana, wanasema ni fair challenge ile. Walisema pia.
Kila mwanadamu ana usemi wake. Kwa mimi sio fair challenge, kwa sababu natafutia timu yangu matokeo. Yeah.
Kwa hiyo wewe uligadi mpira ukasema litakalo kukuta iwe faida kwa timu yako, lakini bahati mbaya ikawa upande wako.
Yeah. Yeah, na kila mwanadamu ana mawazo yake, kwa sababu na yeye mwamuzi sijui alitafasiri vipi. Kwa sababu hata kadi ya njano sio, sijui yeye alitafasiri vipi kwenye kadi ya njano, na nilivyofanywa ile tukio sikuelewa alichokuwa na tafasiri. Yeah.
Labda tafsiri yake ni kwamba ulijirusha Mayombya.
Siwezi kupinga kwa sababu ni mawazo yake.
Kwa hiyo siwezi kupingana na mawazo yake, lakini kwenye mawazo yangu mimi kanifanyia foul.
Okay.
Yeah.
Sawa, baada ya hapo labda ulipata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji au ulizungumza na Mwamnyeto baada ya mechi?
Hapana, kwa sababu sina sana mazoea na wachezaji wale, kwa sababu kila kitu ni mazoea. Lakini kuna wachezaji wenzangu ambao kuna Chilo Mkama, sentafu yule ya ndugu yangu, tunatoka mkoa mmoja, ni roommate mwenzangu.
Chilo Mkapa.
Kwa hiyo kuna vitu tuliongea, akaniambia hapo kitu ulichokuwa umekifanya ni kizuri, kwa sababu tulikuwa tunatafuta hata pointi moja. Kwa hiyo kwa sababu mwamuzi kaamua hivyo, basi acha iwe.
Acha iwe. Na mechi imeshaisha.
Na mechi imeshaisha, nishapata kadi nyekundu. Mungu ndo anajua. Sisi wanadamu hakuna mwanadamu aliyokamilika.
Bwana Mayombya, nilikuona wakati nimekaa kule juu, watu walikuwa wanasema kwamba Tanzania Prisons kuna ule jamaa amevaa jezi namba 30 anatumia mguu wa kushoto. Yule jamaa bwana habaki hapa Tanzania Prisons. Malengo yako sasa, pamoja na vikwazo ambavyo umepitia, malengo yako ni yapi hasa kwenye soka lako?
Malengo yangu, kila mwanadamu ana ndoto. Na ndoto zangu mimi nahitaji kufika pale pa juu. Yaani nahitaji kucheza sehemu ambayo naweza yani ikabadilisha maisha yangu zaidi. Hapa nilipo, kwa sehemu niliotoka na nilipofikia hapa, nimepiga hatua kubwa sana.
Umepiga hatua.
Kwa sababu nimetoka sehemu ambayo nilikuwa nalipwa ujira mdogo. Hapa nilipo kwangu mimi, kwa hiyo ujira naolipwa ni mkubwa, unanitosha ya na tofauti na nilikotoka, ila bado nahitaji na nina ndoto, ipo siku na imani zitatimia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema riziki wataichelewesha,
Tofauti na ila haizuii.
haizuiliwi. Kama Mwenyezi Mungu alipanga kuna siku nitafika sehemu fulani, na imani nitafika.
Mechi gani ambayo unaikumbuka zaidi katika maisha yako ya soka kwamba unasema ile mechi bwana, ile huwa sichoki kuirudia kuiangalia?
Mechi yangu ambayo ni mechi tunacheza na Mbeya City nikiwa Tanzania Prisons ya msimu wa pili, kwa sababu msimu wa kwanza tulicheza nao tulitoka 1-1 na possession kidogo wao walikuwa juu, na hiyo mechi mimi sikucheza, ila mzunguko wa pili mimi ndo nilicheza na mimi ndo nilifunga goli la kwanza na nikatengeneza goli la pili.
Ukiwa Tanzania. Dabi ya Mbeya. Walikuwa
Na kwenye uchezaji ilifika hatua mwalimu wao ikabidi aingize mtu wa kutembea na mimi. Maana waliona sasa kila mipango wanaoipanga kidogo
Wewe unaokwamia.
haifanikiwi. Kwa sababu na mwalimu aliniita akanambia, bwana, mipira yote yani wakicheza waangalie sehemu niliyopo nipewe mpira,
Yaani kwamba Tanzania Prison chezeni mnavyocheza mpira, mkiupata tupieni kwa Mayombya. Mbeya City wakashtuka wakasema bwana, hebu ingia wewe nenda ukatembee naye.
kwa sababu walipata goli moja. Kwa hiyo walivyopata ile goli moja wakataka sasa warudishe na ile goli la pili. Kwa hiyo ticha ndo akawa akanipa yale majukumu, na kweli na mimi nilivyokuwa nikipata mpira, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji alichonijalia, kwa sababu kila mtu anapenda kucheza mpira na aina ya uchezaji tunatofautiana. Kwa hiyo kila mtu ana silaha yake na kitu anachokiaminia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikipata mpira naweza nikauweka hapa, hata nikwambie wewe njoo uchukue. Siwezi jua, lakini sina imani kama utachukua. Yeah.
Unajiamini?
Najiamini.
Mchezaji gani ambaye unamtazama kama kioo kwa upande wako kwenye soka Tanzania pamoja na nje ya Tanzania?
Kwa Tanzania napenda left footer wote.
Wote.
Yeah.
Wote.
Kuna Ibra fullback wetu, kuna Sam, kuna Ziziki.
Stefan
Yeah. Na kuna mmoja yupo Azam. Anacheza sorry jina kidogo.
au Msindo, Pascal Msindo.
Anacheza mbele.
Acheza mbele.
Yeah.
Kibrisila.
Sila, sijui Sila, yeah.
G Priscilla.
Yeah.
Unamkubali sana.
Napenda anavyocheza, yani napenda.
Una enjoy.
Yeah.
Nje ya Tanzania
Nje ya Tanzania mimi namfuatilia sana Messi.
Leo Messi.
Yeah.
Bwana Messi katika maisha yake ya soka alishawahi kusema kwamba kitu kigumu ni ile consistency. Wanasema kudumu kwenye kiwango bora katika mpira. Wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho unadhani ni kigumu zaidi kwenye soka?
Kwenye soka kitu kigumu kwenye soka kwenye hii nchi yetu sisi
Kwa ujumla kwenye maisha yako ya soka kitu gani kigumu zaidi?
kupendwa na kila mtu.
Imeisha.
Yeah.
Imeisha. Hauwezi ukapendwa na kila mtu.
Huwezi.
Wanasema wewe sio hela.
Yeah.
Bwana Mayombya, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila la heri katika safari yako ya mpira. Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, huyo ni Zabona Mayombya, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Mgule wa kushoto ule unasema ule mguu ni kama kijiko.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Neno la mwisho labda la kuambia watazamaji wa Bwigane TV.
Yeah, nilichokuwa naomba waendelee kuisupport timu yetu ya Tanzania Prison. Ni timu ya majeshi na inaishi na watu. Yaani ni timu pendwa. Na ukizungumzia Mbeya unawazungumzia Prison. Viongozi safi, management safi na mwalimu tumepata mwalimu safi. Kwa hiyo mashabiki wa Prison wasichoke kutusapoti kwa sababu ya hii mechi moja.
Wasichoke kwa support kwa sababu yaliyopita si ndio.
Ya hii mechi moja. Ya, tugange yajayo. Kila timu inakuja mbele ni finali.
Kila timu inakuja mbele,
Ya, yani kila mechi inakuja mbele ni finali.
tushindane bwana, mwenye uwezo weka nguvu bwana.
Ya, mwenye uwezo ashinde. Ya, ashinde. Niweke nguvu.
Shukrani sana.
Asante sana.